Mwana HAS_BILLION sasa hii inaweza ikawa ni rekodi nyingine tena kwa mara nyingine, Diamond Platnumz akiwa ameachia zawadi, anakuambia this is a little gift for you, ni kizawadi kidogo kwa ajili yako, japo kwa wengine inaweza ikawa ni mziki official kabisa. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Diamond Platnumz, ameweza kushare na sisi kwa kutumia Insta story, yani ameshindwa hata kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akashare na sisi kwa kutumia kipande tu cha Insta story, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mziki wake kwa upande wake yeye tayari umeshaingia kwenye level nyingine kabisa, na sio mziki ule ambao sisi tumeuzoea. Ninajua kwamba mwana HAS_BILLION utakuwa umepata nafasi nzuri kabisa kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza, lakini pia mwana HAS_BILLION utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata fursa ya kuweza pia kwenda kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz na kusikiliza kidogo kile ambacho yeye ameamua kukitoa kama zawadi leo ikiwa ni weekend. Na of course tunatambua kwamba leo pia ni birthday ya Rayvanny. Paula pamoja na Rayvanny wanasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, na izungumzia Insta story, ameweza kushare na sisi akawaambia watu wa kwamba leo nina kizawadi kidogo kwa ajili yenu. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza akasema hivi: My Swahili fans, I have got a little gift for you. You can swipe up to see it. My Swahili fans have got a little gift for you. Swipe up to look at. So ni moja kati ya message ambayo ameweza kushare na sisi na nimeshtuka of course, nikaa najiuliza hii ni zawadi gani, sije ikampita mwana HAS_BILLION bila kufahamu, lakini pia bila kuifahamu ni zawadi ipi. Imenibidi pia ni swipe bwana, kama wengine ambavyo wanafanya, nika swipe pia na kwenda moja kwa moja kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa YouTube, nikashtuka kukutana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiweka kwa ajili ya wadau. Nazungumzia wale ambao ni mashabiki wake, wale ambao amekuwa akifuatilia of course mitandao yake ya kijamii na kutazama ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwatengenezea mahususi kabisa kwa ajili yao. Na mwana HAS_BILLION asikwambie mtu bwana, kile ambacho nimefanikiwa kukutana nacho ni wimbo mpya ambao ameweza kuachia. Wimbo unaenda kwa jina la Naanzaje, ukiwa na urefu wa dakika 3 na sekunde kama 20 hivi, na sasa hivi umefanikiwa kuwa na muda wa dakika 48, lakini tayari umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 70,000. Naanzaje kakionjo kadogo ambako akana mbwembwe kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, tayari imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya 70,000. Unaweza kupata picha ni kwa namna gani ambavyo amejipanga kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza ile ndoto ambayo yeye anayo. Lakini pia kwenye huu wimbo bwana, nimeona maajabu mengi sana, nikasema sina budi kuweza pia kushare na wewe uweze kutambua vile ambavyo yeye ameamua kuvifanya. Sasa hivi imetimiza dakika 48, inasoma watazamaji 72,000. Can you imagine? Inasoma watazamaji 72,000 na ina like zaidi ya 10,000 mpaka sasa hivi ndani ya risali moja, lakini pia ina comment zaidi ya 2,800 ndani ya lisari moja. Lakini pia mwana HAS_BILLION nimepata ya time ya kuweza kusoma pia comment za wadau, kuona wadau wanasemaje, wanafunguka vipi, kile ambacho Diamond Platnumz amekiandaa kwa ajili yao, wao wanakizungumziaje. Of course pia ambacho nimefanikiwa kuweza kukutana nacho hapa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza pia kunishangaza kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo comment za wadau zimeweza kuandikwa hapa kuashiria kwamba mapokezi yamekuwa ni mapokezi ya aina yake. Ndani ya sekunde 5 zilizopita amekuja mtu anasema, ha bwana mimi naomba na loyo. Yaani moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavihitaji, please naomba na loyo. Na ndani ya sekunde 6 pia amekuja Kinori ananiambia kwamba this is a nice one bro. Yaani da bwana ni hatari sana. Kutoka kwa Ruken anasema hivi, hakosi kuimba biti kama kawaida Simba bwana yani kila wakati da bwana we ni noma sana. Dickson anasema Hii ndo Diamond Platnumz akaachia emoji pia ya dhahabu na emoji pia ya fire. Nimepata pia comment ya Superimposed ndani ya sekunde 8:16. Hizi ninasoma comment ambazo ziko chini ya dakika moja, japo ni comment nyingi sana, lakini pia nakusomea kama ambavyo pia nimeweza kutana nazo. Nimekutana na comment ya Superimposed anasema King Mondi, lakini pia Ana Masawa anasema da bwana ndo mmoja tu, hakuna mwinginewe. Nimepata comment ya Hassam anasema I'm watching this from Tutorial 1. Bwana sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini pia kuna mtu anaitwa Kulex anasema Mozambiki and Tanzania, akaandika pia ujumbe wake, lakini akasema ngoma ni kali Kizomba in world. Lakini pia kuna mtu ambaye ameweza kuandika ujumbe akasema I am I so into Otile Brown beat kind of love. Inawezekana pia kuna beat ambayo inafanana hii, I don't know. Lakini Vana anasema huyu ndo Diamond ninayemjua mimi. Lakini pia kuna mtu anasema wow, we mnyama kama mnyama, nakubali Mwaisa. Kuna mtu ambaye amekuja akasema Lion of Africa, this one is more than fire. Nimepata pia emoji nyingine ambayo imejitokeza ikasema True Blood Love from Zambia. Moja kati pia ya kitu ambacho nimeweza kukutana nacho nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Nimepata ya time ya kuweza pia kuisoma comment ya Amol anasema Simba ninakubali sana brother. Kuna mtu ambaye amekuja akasema Team Simba tujuane, naanzaje kutoka Team Simba? Nice song. King Moses amejitokeza naye pia akawa amezungumza hivyo. Lakini kutoka kwa Njenga Po anasema back to your robots, vijembe vimeisha. Congratulations, this feeling is about love, back to your roots, akimaanisha kutoka kule ambapo ulikuwa. Fundi karudi tena, moja kati ya ngoma ambayo nimeipokea. Nimepata pia comment ya Eria anasema hii ndo kari sasa. Du, Julius anasema one and bwana, nadhani alikuwa anasema one only. Nimepata pia comment hizi, ni comment ambazo ziko chini ya dakika moja na nimefikia comment ambayo inasoma hapa sekunde 53. Anaitwa Zaudin anasema bwana, hii ni nyimbo kali boss. Du bwana, kuna mtu ambaye amekuja hapa pia anaitwa Rukia anasema very good. J Young anasema naanzaje kwa mfano. Sef anasema ni zaidi ya moto, na John anasema Simba. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja anaitwa Kakamao anasema waliosema waseme tena. Sasa ni comment ambazo zimejitokeza hapa, mimi nimekutana nazo, ningesema sina budi kuweza kushana mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Kazi yetu sisi ni kuendelea kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tufanye mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
I'm grateful that it's such a blessing, yeah. Situation into heaven, yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.